Rahima. Waman yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Waman yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wama yudilluna illa anfusahum wama yadurrunaka min shay. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Tuko kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, na kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii tuliishia kwenye aya nambari 108. Kwa leo tunaondokea kwenye aya ya 109 na tutaendelea na zinazofuata mbele yake kadiri wakati wetu utakavyoruhusu. Aya 108 inasema, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, watu huwa wanawaogopa watu wala hawamuogopi Allah. Wanachelea lawama kwa watu, hawachelei lawama kwa Allah. Yaani vipimo wanavyotumia kupimia mambo sio sahihi. Wanawaogopa watu, Allah hawamuogopi. Wa huwa, na huyo Allah, maahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, Allah huwa yuko pamoja nao pale wanapopanga mambo yao kwa siri usiku na wakaongea maneno ambayo Allah hayaridhii, anayasikia Allah, lakini hawamuogopi. Allah yuko pamoja na wao, anaona kila kitu, anajua kila kitu, hawachelei lolote kwa Allah, lakini wanachelea kwa watu wenye udhaifu, watu ambao hawawaoni wanapokuwa kwenye siri, hawawasikii, labda watabahatisha au watapika matokeo wawatuhumu kwa jambo, lakini Allah hatuhumu mtu, anaona na anajua kila kitu. Hawamuogopi Allah, wanawaogopa watu. Na Allah yuko pamoja nao wanapokesha kupanga mambo na kusema maneno ambayo Allah haridhiki nayo. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah ameyazunguka yote wanayoyafanya watu, anayajua. Ha antum haulai, enyi yenye, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea watu kwenye dunia yenu, kwa maslahi ya dunia yenu. Mnawatetea, wamekosea, lakini mnawatetea, mnawatengenezea mazingira ya kuwa wasalimike. Faman yujadilu Allaha anhum yawma alqiyama, duniani tuseme mfanikiwe kuwatetea, kuwalinda, kuwaokoa. Nani kati yenu atakwenda kumtetea muhalifu mbele ya Allah siku ya Kiyama? Manake shasema hapo juu Allah yuko pamoja nao wanapopanga vitimbi vyao, wanapotoa maazimio yao, wanapokariri maneno yao, Allah yuko pamoja nao, anajua na anasikia. Sasa yeye ana vigezo vyake vya kwenda kuwahukumu. Hata kama nyinyi hapa mtawakinga, mtawatetea, mtawaokoa na adhabu, nani anaweza kwenda kumtetea aliyekosea akishatiwa hatiani na Allah siku ya Kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakayekwenda kusimama nafasi ya uwakili akamtetee mtu kwenye mahakama ya Allah? Mahakama za duniani mnaweza mkafanya hivyo, lakini kuna yoyote anaweza kwenda kufanya hivyo kwenye mahakama ya Allah? Hayupo. Kwa hiyo tunaondokea hapo leo kwenye aya ya 109. Ha antum, kisa chetu tunafahamu ni wizi uliofanywa na bwana mmoja wa Kiansari anaitwa Tuma ibn Ubriq. Kaiba, alafu pakatengenezwa mazingira na jamaa zake, kesi wamtupie Myahudi kwa sababu wao ni Waislamu.
Wakatengeneza mazingira kesi wamtupie Myahudi. Myahudi kajanjaruka, mwerevu, katoa maelezo yaliyonyooka, na Allah akaja akamuunga mkono kwamba kesi haimuhusu. Kaenda kuwekewa amana, kumbe amana ya wizi. Mwizi aliyeiba akaenda akaficha kwa Myahudi, anataka atengeneze mazingira ya kujisafisha, kujitetea. Na Uislamu haupendi mambo kama haya, ya kwamba ufanye kosa alafu umtupie mwingine, wewe uwe safi, uwe huna kosa. Ni dhulma katika dhulma kubwa. Kwa hiyo Allah ametupa mafunzo katika aya hizi kujua mambo ambayo huwa yanatutokezea na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku kwenye jamii. Ha antum haulai, enyi nyinyi, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa wahalifu kwenye anga zenu za maisha ya dunia. Ai, maana yake ha antum ya ma'shara alqaum, enyi nyinyi watu au jamaa, kama ni familia, kama kabila ambayo imeshirikiana kutaka kutengeneza kosa la dhulma, anawaita watu Allah. Dafa'tum ani sariqi, munamtetea mwizi. Dafa'tum ani sariqi, munamtetea mwizi, mnamlinda mwizi. Wal khainina, na mnawalinda watu wenye kufanya khiana. Wana mambo ya kupindapinda hivi, kukoroga koroga mambo, wakayaleta kwenye wasifu usiokuwa wake, wasifu usiostahili. Nyinyi ndo mnawatetea, munafanya utetezi kuwatetea waovu fi dunia, kwenye maisha yenu ya duniani. Tuseme mfanikiwe, iwe ndo halikujulikanwa, lakini mjue madhara mtampatishia mtu asiyehusika, mtu na asiye na hatia. Munamtetea muhalifu kwenye maisha yenu ya dunia. Faman yujadilu llaha anhum, nani sasa atakayekwenda kutetea mbele ya Allah, kuwatetea watu hawa yaumal qiyama, siku ya Kiyama? Anaweza akashinda kesi duniani huyu kwa ujanja wenu, kwa nguvu yenu mlionayo, mna sauti, mkisema maneno yenu yanasikilizwa. Allah hili halitaishia hapa, atalipeleka kwenye mahakama yake. Likija huko kwa Allah suala hili, atakapolitolea maamuzi, mtakuwa na uwezo tena kama huu wa kumtetea? Maana kama mnampenda mtu wenu ana matendo maovu, mumnyooshe, mumrekebishe hapa hapa duniani, atubie, aombe msamaha, abadilishe tabia, afe vizuri, afe mwema. Munamsaidia afanye uovu, afe na uovu wake, aende nao kwa Allah. Na huko bado hizi kesi zitakwenda kusikilizwa na zitatolewa maamuzi. Mmemtetea hapa na huko mtaenda kumtetea. Kama mnampenda, si mumtengenezee mazingira aende huko vizuri, hana kosa, hana hatia. Sasa hiyo ha antum haulai, nyinyi nye watu, jadaltum anhum, munawatetea wenye makosa, fil hayati dunya, katika maisha yenu ya duniani. Ha antum ya ma'shara alqaum, enyi watu nye jamani, dafa'tum ani sariqi wal khainin, munamtetea mwizi na mnawatetea watu wanaofanya khiana, wanaobadilisha matokeo, mnawatetea fi dunia, katika dunia yenu. Jambo lina sura hii, watu kwa uwezo wao wanalileta kwenye sura nyingine kwa njia ambayo sio halali, na nyinyi mnawashangilia, mnawatetea, mnawalinda, mnawafagilia.
Faman yujadilu Allaha anhum, nani atakwenda kujadili mbele ya Allah kwa kuwatetea hawa yauma alqiyamati, siku ya Kiyama? Mwanasheria gani, wakili gani atakayekwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah akamtetee mtu kwa sababu ni jamaa yake au jamaa ya watu wake? Faman yudafiu anhum, nani atakwenda kuwatetea hawa fil akhira, kwenye mahakama ya akhira. Idha akhadhahumullahu biadhabihi, wakati Allah atakapoamua kuwatia katika adhabu. Kama mnawapenda, simuwatengenezee mazingira waondoke vizuri, waende kwa Mola wao wako salama, wameshasamehewa. Munawatetea wabaki na makosa yao na wafe na makosa yao, huko wanakokwenda kugumu, mtakwenda kuwatetea tena? Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani kati yenu munaofanya haya leo atakayekwenda kuwa wakili wao akhira mbele ya Allah? Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani atakayekwenda kuwa kwao kwa ajili ya watu hawa ni wakili mbele ya Allah? Yani, kwa mwenye kufahamu hili ni onyo kali. Uislamu haupindishi pindishi maneno, unaongea tu moja kwa moja kwa uwazi. Yani, man yatawalla difaa anhum, ni nani atakayekwenda kuwa na uwezo au mamlaka ya kumiliki utetezi wa kuwatetea watu hawa, wa nusratihim, na ni nani atakayekwenda kuwa na mamlaka ya kuhakikisha anawasave, anawanusuru kutokana na maamuzi mabaya, min ba'sillahi, waepukane na adhabu ya Allah, wa intiqamihi, na mateso yake. Kaondoka vibaya, atakuta matokeo mabaya, na hakuna mwenye ujasiri wa kwenda kubadilisha matokeo ya huko. Munyooke mapema hapa hapa duniani, mtende haki, uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya 90 sura ya 16, Allah anasema nimekuamrisheni mambo matatu na nimekukatazeni mambo matatu. Hayo ni mawaidha yangu kwenu. Kama mna akili zingatieni, yatieni akilini. Inna Allaha, hakika ya Allah, ya'muru bil adli, kwenye mazingira ya maisha yenu ya duniani anaamrisha mtende uadilifu popote pale panapo maamuzi, huduma, tendeni uadilifu, ndo amri yake ya kwanza. Wal ihsani, na Allah anaamrisha muwe watu wema, mtendeane wema kwa ujumla wake, kila mmoja awe ni muhsin kwa wengine au kwa mwingine. Na la tatu ameamrisha wa itai dhil qurba, kila mmoja awe ni mtu mwenye manufaa kwa watu wake, ndugu zake wa karibu. Ni masuala ya mahusiano mema kwenye familia. Dhil qurba ni ndugu zako wa karibu wa kuzaliwa. Kila mmoja aunge vizuri ukoo wake, familia yake, awe ni mtu mwenye manufaa, mwenye tija. Hayo Allah kaamrisha yatekelezwe. Wayanha bisaid, na hayo aliyoamrisha na Allah amekataza, anil fahshai, machafu. Allah amekataza machafu. Fawahish ni mambo ya tabia mbaya, kama mahusiano mabovu kati ya mtu na mtu, mambo ya zinaa na mengineyo. Lakini Waislamu sisi kila ukisikiliza mawio unasikia taarifa mbaya za kuchefua tu. Huyo kabakwa, kabaka mtoto wa miaka 4, kabaka hivi, kafanya hivi. Waislamu, hili si limekatazwa kwenye jamii ya watu wa aina hii? Waislamu, hili halitakiwi lionekane, kwa sababu Allah aliyeumba kakataza mambo ya fawahish.
Wayanha anil fahshai, Allah amekataza mambo machafu kama hayo ya mahusiano mabovu. Wal munkari, amekataza na munkarati zote, mambo maovu kwa ujumla wake. Jamii ya watu wanaoitwa Waislamu hapatakiwi uonekane uovu, udhibitiwe, umekatazwa. Na la tatu lililokatazwa, walbaghi, Allah amekataza magomvi. Lakini tizama wasifu wa jamii yetu ulivyo, yale yaliyokatazwa ndo yananawiri, yale yaliyoamrishwa yanapotea, alafu bado watu wanajiita Waislamu, wamejisalimisha kwa Mola wao, kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo Allah anasema ha antum haulai, ni nyie watu nyie, na ni watu walikuwa ni Waislamu na mtume wao yuko hai bado wakati huo, wanafanya mambo kama haya kwa mazoea. Nyie watu nyie, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa watu wenye makosa kwenye maisha yenu ya dunia. Maana hapa kwa kitendo walichokifanya walikuwa wanatengeneza mazingira hata huyo mtume mwenyewe afanye makosa, asitende uadilifu, asitende haki. Na alikuwa anaelekea huko, kama sikuja aya zikamwelekeza kwenye haki. Makosa ni ya wale ndo wanaogombwa hapa. Nyie mnamtetea muhalifu, munawatetea watu wenye kufanya khiana kwenye maisha yenu ya duniani. Mnajiona kama mko huru na mna uwezo wa kufanya kila linalowezekana kufanywa. Inakuwaje mnafanya hivyo na mna mwongozo mmepewa? Faman yujadilu Allaha anhum, mkiwatetea leo duniani, nani kati yenu atakwenda kutetea mbele ya Allah, kuwatetea watu hawa? Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakayekwenda kuwa ni wakili kwa watu hawa siku ya Kiyama? Apatikane wapi wakili? Na kila mmoja atakuwa ni wakili wa kesi yake mwenyewe. Kila mmoja ana jambo lake mwenyewe linamtosha. Man yatawalla difaa anhum, nani atakayekwenda kumiliki au kutawala utetezi wa kuwatetea watu kama hawa? Wa nusratihim, na atakayekwenda kumiliki nafasi ya kuwaokoa watu kama hawa au kuwanusuru, min ba'sillahi wa intiqamihi, awanusuru na adhabu za Allah na kulipiza kwake kisasi kwa kuwapa adabu kwa mujibu wa makosa walioyafanya duniani. Nani atakwenda kubadilisha matokeo mbele ya Allah? Hayupo. Kwa hiyo ni onyo na ni makamio makali Allah ametoa. Jamii ya watu Waislamu iuonyeshe ule ustaarabu, uadilifu, haki, usawa, mapenzi, amani kwa vitendo. Ndo maana yake. Mkiyaendesha mambo ndivyo sivyo, kesi zinakwenda kusikilizwa tena upya siku ya Kiyama, na hatotokea mwenye uwerevu wa kwenda kufanya ulalamishi wa kubadilisha matokeo au kufuta hukumu. Hakuna huko. Hapa mnafanya, lakini huko hakuna. Thumma daahum, baada ya hapo Allah amewalingania waja wake. Hawajakataliwa Uislamu wao, wamefanya kosa, wanagombwa kwa kosa walilofanya. Thumma, kesha Allah daahumullahu, Allah akawalingania, akawaita. Daahumullahu taala, Allah mtukufu amewalingania watu wale, ila alinabati watauba, warudi kwenye utaratibu wa haki na watubie kosa walilolifanya. Hawajafutwa katika Uislamu, hawajaitwa makafiri, lakini wamefanya kosa na wanastahiki kugombwa na kupewa maelekezo ya kujitakasa kutokana na kosa walilofanya. Faqala, kwa hivyo Allah akasema hapo katika aya inayofuata, waman ya'mal su'an, mtu yeyote anayefanya uovu, Au yazlim nafsahu, au mtu anayedhulumu nafsi yake kwa kufanya makosa. Shekhe ametafsiri maneno hayo hivi: wa man ya'mal su'an au yazlim nafsahu, ai maana yake man ya'mal amran qabihan yasuu bihi ghairi, mtu anayefanya tendo ovu ambalo linamuudhi mwingine, linachukua uhuru wa mwingine au haki ya mwingine, ndo alotafsiri neno sua. Man ya'mal sua, unafanya jambo kwa raha zako na kwa sababu ya nafasi ulionayo unahisi hakuna yoyote anaweza akaniambia chochote au kunishtaki popote. Unafanya na linakuwa ulilofanya. Lakini Allah anasema yoyote mwenye kufanya jambo kama hilo, kafanya amran qabiha, jambo baya ovu, yasuu bihi ghairuhu, mwenziwe anachukia hilo jambo alilofanya yeye, na sharia bila shaka inamkubalia huyo mwenzie aliyechukia, na sharia pia itakuwa imechukia. Hiyo ndio imeitwa su, kafanya jambo baya. Kaitihami bariin, kama kumtupia mtu kosa ambaye hahusiki na hilo kosa, ikawa ni tuhuma, anatuhumiwa kufanya suala fulani, tuhuma. Kwa hiyo ile tuhuma kuipachika kwa mtu asiyehusika na tuhuma hiyo ni kosa. Wanafanya watu, huyu tutamkamata vipi na hana kosa? Mpe mauaji. Kwa hiyo unapewa mauaji. Mpe ubakaji, unapewa ubakaji. Wala hufanani nao. Waislamu hapa wanafanya hapa kwetu, kumtuhumu mtu kwa jambo ambalo hahusiki nalo, basi tu tunataka tumkomoe, tumtie adabu. Wanafanya hivyo watu, na dini ndio inakataza hivi. Hayo si katika matendo mazuri. Man ya'mal amran qabiha, mtu yoyote anayefanya jambo baya, yasuu bihi ghairuhu, mwenzake kwa jambo hilo atachukia, litamkwaza. Kaitihami bariin, kama kumtuhumu mtu na kosa asilokuwa nalo. Barii maanake ni innocent, hana kosa maskini, akapewa kosa tena baya. Kwa kosa hili anajua huyu hatoki miaka 5, 6 mpaka 10 jela. We unaona ushamkomoa, lakini umemdhulumu. Mwenye kufanya kosa kama hilo, au yartakib jarimatan, au hiyo yazlim nafsahu, yartakibu jarimatan, anafanya kosa la jinai, yazlimu biha nafsuhu, anakuwa yazlimu biha nafsuhu, kwa kosa hilo kaidhulumu nafsi yake, ye mwenyewe anatenda dhambi katika madhambi mabaya. Kafanya kosa la kumsingizia mwingine, au kafanya yeye mwenyewe kosa baya ambalo mbele ya sharia linakuwa linamweka katika nafasi ngumu. Kasarikati, kama kuiba, mtu anaiba, kosa hili anakuwa kajidhulumu mwenyewe. Lakini kuna watu mabingwa, anaiba mtu fulani, ule wizi anatupiwa mwingine, kaiba bosi kubwa juu, lakini pakipita msako, serikali imekuja juu, wanatafuta wale kondoo wa sadaka, wanapewa msalaba, anaambiwa we kubali tu, mimi nitaishughulikia familia yako, usijali mwanangu, na kesi yako nitakutilia wakili, hii hufungwi. Unawakuta watu wako jela kweli, familia yake inaangaliwa, anakaa vizuri jela, anakula vizuri, lakini anaweza akakaa miaka 3, 4, 5, hana kosa, kabeba kosa la mtu mwingine aliye huru huku nje. Yapo ndo tumekutana nayo huko hayo mambo. Mmefahamiana eh? Aliyefanya kosa yupo anakwenda na 50 zake, lakini adhabu kampa mtu mwingine, anaambia usijali, nitakuhudumia kesi yako na kutilia wakili, Familia yako haitokuwa na shida na hivi na yeye, mambo yake yanaenda kama kawaida. Kaiba au kafanya biashara mbaya iliyokuwa sio ya halali, na mambo yake yanakwenda kama kawaida. Uislamu hayo mambo hauyataki, ndo Allah anasema hapa. Yoyote yule mwenye imani anayejua alipo leo na anakokwenda, ikimtokezea kafanya makosa kama hayo, kamtupia mtu kesi au mwenyewe kafanya kosa lililokuwa kubwa, thumma yastaghfirillaha, cha kufanya anatakiwa aombe msamaha kwa Allah, ajirekebishe na tabia hiyo. Kwa hiyo man yazlim nafsahu, man yamal sua, atakayefanya uovu unaotaalaki na haki ya mwingine, au yazlim nafsahu, au kajifanyia mwenyewe uovu, uovu ambao umemfanya aidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, halafu akawahi kumwomba msamaha Allah kwa dhati kutoka katika moyo wake, yajidillaha ghafura rahima, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mradi haya mambo utumie hiyo fursa hapa duniani, usije ukafa na mambo yako ukazikwa nayo ukenda nayo akhera. Jirekebishe mapema. Lazima ushtuke, nimefanya makubwa, halafu utengeneze mazingira ya kusamehewa, uondoke hapa huna hatia. Hilo ndo jambo la busara. Anayefanya makosa kama hayo, thumma yastaghfirillaha, halafu akaomba msamaha kwa Allah, akatubu toba ya kweli na kuomba msamaha, yajidillaha ghafura rahima, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kumrehemu. Kurehemu ni kumtoa mtu katika maafa ukampeleka mahala pazuri. Ai, maana yake man ya'mal su'an au yazlim nafsahu thumma yatubu min dhanbihi, halafu akatubu kutokana na kosa lake au dhambi yake. Na tauba sharti zake tunazifahamu ni tatu. Kosa hilo ambalo umelizoea uwache, tena uwache katika mazingira ya kwamba uwezo wa kulifanya unao, uwezekano wa kufanya upo, wewe tu ujizuie, useme sifanyi tena kosa kama hili kwa ajili ya salama ya nafsi yangu. Hilo moja. Sharti la pili, ujute kwa nini ulifanya hilo kosa. Yaani ukisema nimetubu, halafu ukawa unashabikia ulioyafanya na unajisifu kwa watu, hiyo toba haijawa toba bado, maana unaonyesha unashabikia mabaya. Allah aone moyoni kweli unajuta, kwa nini nilifanya kosa lile. Liwe lile kosa linakukera we mwenyewe binafsi. Allah akiona hivyo moyoni mwako, anajua mja wangu katubu, anajua kwamba kafanya vibaya na katubu. Na la tatu, utie nia ya maksudi na dhamira ya dhati uwe nayo kwamba kosa kama hili sitolirudia tena. Ukifanya hayo wewe umetubu. Lakini sio umefanya mambo yako mpaka sasa umri ukakukataa. Ulikuwa ni mtu wa mabibi, sasa hivi tena ushakuwa umeme hamna, ushazeeka. Ulikuwa na uwezo, pesa sasa hivi hazipo, hawakutaki hata kwa kukukopesha hawataki. Halafu tena ukabaki wasema enzi zangu mie, enzi zangu mimi. Hujatubu wewe bado. Maana yake kilichokufanya usifanye, kuna obstruction, kuna kikwazo kimekuzuia. Ukirejeshewa uwezo, ina maana utaendelea kule kushabikia, kuyafurahia maudhi yako ya zamani, ni ishara ya kwamba hujatubu wewe, ni mtu unakufa na maasi yako. Kwa hiyo kutubu ni kwamba imridhishe Allah kutoka kwenye nafsi yako, kweli yale uliyoyafanya unayajutia, na hata kama uwezo utakuwa nao unasema sitofanya tena. Allah akijua hivyo anajua umetubu mbele yake. Kwa hiyo aliyefanya makosa yakasababisha madhara kwa watu wengine na madhara kwa nafsi zao, thumma yatubu min dhambihi, alafu mkoseaji akatubu kutokana na dhambi yake, yajidillaha azimul maghfira, atamkuta Allah ni mwenye nafasi kubwa ya kutoa msamaha, atamsamehe. Wasi'ur rahma, Allah atamkuta ni mkunjufu wa rehema, atamrehemu. Umekosea kweli, makosa makubwa makubwa, lakini ukitubu Allah anakubali toba. Ukiomba msamaha Allah anapenda wenye kuomba msamaha. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia makosa yao na anawapenda wale wanaopenda kujisafisha, kujitakasa, wakajiweka wasafi. Wasafi wa maana zote za usafi, sio usafi wa nguo tu kwamba unajua kufua na kupiga pasi, mpaka usafi wa moyo wako. Allah anawapenda watu wasafi. Qala Ibn Abbas, amesema mwanachuoni Abdullah ibn Abbas, arada Allahu taubata bihadhihi alaya, Allah ametutangazia toba, ametutangazia kukubali toba, au ameitangaza toba yake kwa kupitia aya hii ala Bani Ubriq, wale waliofanya lile kosa la kwamba mtu kaiba katika famili yao, halafu wakamsitiri, wakaenda kwa Mtume kutaka kumtakasa, na Mtume akawakubalia kwa kuwaona ni watu wake Waislamu wazuri, na kwa sababu mtuhumiwa hakukutikana na kilichokuwa kimeibiwa, basi Mtume akawaona wakubalie au akaridhishwa na hoja zao. Aya zimekuja kuelezea ukweli. Kwa hiyo kwa aya hii Ibn Abbas anasema Allah anaashiria kutangaza toba kwa wale waliofanya kosa, salama yao wapatane na Mola wao kabla hawajaondoka katika ardhi hii. Kwa hiyo kawapa fursa, tubieni na mimi ni mwenye kupokea toba au kukubali toba. Ni maneno ya Ibn Abbas kwamba haya Allah aliwapa nafasi ya kutubia wale Banu Ubriq, jamaa wa Toma. Waman yaksib ithman, aya inaendelea kusema mtu yoyote anayechuma dhambi, man yaksib ithman, mwenye kuchuma dhambi, yani katenda kitendo kinachompelekea apate dhambi. Man yaksib ithman, anayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsi, dhambi hiyo anajichumia mwenyewe, hamdhuru mtu. Hata ukimsingizia mtu yakamfika yakumfika, hujamdhuru huyu mtu, madhara yatarudi kwako mwenyewe. Huyu yatamfika yakumfika duniani, lakini umemdhulumu, na kuna siku utamlipa dhulma uliomfanyia, haina shaka. Kwa hiyo siku ya kuja kumlipa huyu dhulma uliomfanyia, umejidhulumu wewe nafsi yako. Kama huyu atakuwa ni mja wa kheri, kasubiri lililomkuta, hakutoka kwenye taa ya Allah, kafa muislamu vizuri, wallahi utaenda kumlipa, na hiyo siku ndo itakuwa wewe ulijidhulumu. Ulifurahi muda kidogo duniani, lakini utakwenda kulia muda mrefu usiokuwa na mwisho kiamani. Kwa hiyo yoyote mwenye kuchuma dhambi kwenye dunia yenu hii, fa innama yaksibuhu ala nafsi, dhambi hiyo anaichumia nafsi yake mwenyewe. Hata kama ataona kafurahi kwa madhara yatakayomfika mwingine, lakini na yeye keshajichumia madhara ya kosa alilolifanya. Wa kana Allahu aliman hakima, eleweni Allah hajawacha kuwa ni mwenye ujuzi, anajua kila kitu, lakini mambo yake na maamuzi yake huyafanya kwa hikma. Sasa kwa sababu Allah haharakishi kuadhibu mapema, mnaona kama hayupo, mnaona kama mambo mengine hayaelewi, lakini Allah anasisitiza aliman hakima. Allah anajua kila kitu, lakini mambo yake huyafanya kwa hikma. Tendeni tu dhambi zenu, lakini mnajidhuru wenyewe, na mjue Allah anajua kila kitu na huamua mambo yake kwa hikma. Man yaktarif ithman, mtu yoyote anayejichumia dhambi, mutaammidan, makusudi, fa innama yaudu wabala dhalika, matokeo ya kosa hilo la kuchuma dhambi yatarudi ala nafsihi, kwenye nafsi yake mwenyewe. Kama kapiga mpira ukutani, alafu ule mpira ukarudi kwake. We dhulumu mtu mmoja, 10, 20, dhulumu taifa zima, hujumu, haribu mali ya umma mkubwa, Yani wote unaowadhulumu watakuja kukudai na utawalipa. Furahi kidogo, lakini utakuja kulia sana. Furaha yako hiyo ya leo yani ina gharama dhidi ya nafsi yako mwenyewe. Wa kana Allahu aliman bidhambihi, aelewe huyo mwenye kufanya dhambi, Allah anaijua hiyo dhambi yake aliyoifanya. Wa kana Allahu, hajawacha kuwa Allah aliman bidhambihi, ni mwenye kujua hiyo dhambi aliyoifanya mja wake. Anayajua yanayofanyika na mtu mmoja mmoja Allah katika viumbe wake. Hakiman fi iqabihi, halafu pia Allah ana hikma kwenye maamuzi atakayokuja kuyalipa, kumuadhibu huyu aliyefanya makosa. Alijua ulipokosea na atakuhukumu kwa uadilifu, kwa sababu ni mwenye hikma ya kutoa adhabu kwa mujibu wa kosa. Kwa hiyo ukifanya kosa dogo, adhabu yake itakuwa kwa mujibu wa udogo wa kosa lako, na ukifanya kosa kubwa, adhabu yako itakuja kuwa kwa mujibu wa ukubwa wa kosa lako. Hakuzidishii wala hakukomoi. We fanya tu, jione uko huru, ingawaje huko huru, maana yake ndo unafuatiliwa, mambo yako yanajulikana, rekodi za kila unachofanya zipo. Lakini ukifanya kosa, ujue unajifanyia mwenyewe hilo kosa, hata kama utafurahi kwa kuona madhara ya waliodhurika na ulilolifanya, furahi, lakini ujue furaha yako kuna siku itakuja kurudi kuwa ni kilio kwako. Waman yaksib khati'atan au ithman, aya zinaendelea, zingatieni vizuri. Waman, na mtu yoyote yule ambaye yaksib khati'atan, anachuma hatia, anafanya uovu, anafanya kosa, au ithman, au kafanya dhambi, kafanya jambo ambalo liko nje ya nidhamu ya utu na sheria. Yaksib ithman, yaksib khati'atan au ithman, mtu aliyechuma kosa, kafanya kosa, au ithman, au kafanya jambo linalompatisha dhambi. Thumma, halafu, matupo kwenye wale wale jamaa na kitendo walichokifanya, aya ndo zinazungumzia yale yale. Waman yaksib khati'atan, mtu atakayechuma hatia, kafanya kosa, au ithman, au kafanya tendo la dhambi. Thumma, halafu yule mfanyaji kachukua lile hatia yake au dhambi yake, yarmi bihi bari'an, akamsingizia mwingine. Pameibiwa, aliyeiba ndo anatangaza pameibiwa. Unamtuhumu nani? Fulani. Na ushahidi wa mazingira akishatengeneza, fulani ndo kaiba, na wenzake nao watuhumu fulani na fulani. Mwizi anakuwa yuko msafi, anawatia hatiani watu wengine. Kwa hiyo mwenye kufanya mambo kama haya hapa duniani, faqad ihtamala buhtanan, huyo anakuwa kaleta uzushi mkubwa, kazua jambo, wa ithman mubina, na amefanya dhambi ya wazi, ingawaje anajiona yuko huru. Katengeneza mazingira ya kosa alilolifanya kutupiwa mwingine, mazingira yakakubaliana na yule aliyemtupia, akaingia katika shida. Mtu asiye na makosa, mwenye makosa yuko mitaani huku na raha zake. Allah anasema huyo ajue kazusha jambo baya na ni dhambi ya wazi aliyoifanya. Maana yake Allah anasema man yaf'al dhanban saghiran au ithman kabira, mwenye kufanya dhambi ndogo au kafanya kosa kubwa, yani kafanya jambo liwe dogo liwe kubwa, thumma yarmi bihi bari'an, bimaana thumma yansibu dhalika ila bari'in, dhambi kosa akalinasibisha na mwingine asiyekuwa na hatia. Darasa iliyopita tulisema mtu anaweza akawa katika watu wake wa karibu kuna mtu hampendi na kutokumpenda kwake Akawa yuko tayari hata kumuua, lakini akaogopea, nitamuuaje ili suala lisije kwangu. Akatumia wakati, akatumia na nyenzo, akatumia na mali kuandaa mazingira ya kwamba huyu mtu auawe. Lakini kuuawa kwa huyu, picha ionekane kumefanywa na akina fulani, kwa sababu na akina fulani pia nataka niwatie hatiani. Kwa hiyo yeye anamuua huyu wa karibu, kama wale Banu Israili waliomuua baba yao kwa kutaka kuharakisha warithi mapema. Sema mzee anachelewa tukufa na ana mali nyingi, kwenye Suratul Baqara. Kwa hiyo anauliwa mtu, anakwenda kutupwa mahala pengine kwenye watu wanaotakiwa nao vile vile wapewe doka, lugha ya kijela, sasa asingiziwe kosa. Kwa hivyo huyu kamuua yeye, na wale kule wanakamatwa kwa kesi ya mauaji, wamemuua huyu. Jambo limepangwa kwa siku nyingi. Kwa hiyo muuaji ndo huyo huyo mmoja, lakini keshafanya makosa mengi kwa mpigo. Kwanza kadhulumu, kafanya dhambi, kasingizia, kadhuru watu wasiokuwa na makosa, na mwenyewe anaweza akawa anajinasibisha na Uislamu, ni Muislamu. Kwa hiyo kafanya yafalu dhamban saghira, mtu anafanya dhambi ndogo, au ithman kabira, au kafanya dhambi kubwa. Thumma yarmi bihi bari'an, halafu akamsingizia mtu asiyehusika maskini. Yeye ndo kafanya, halafu lile jambo akamsingizia mtu asiyehusika. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, mwenye kufanya mambo kama haya anakuwa akajibebesha uzushi, kazua jambo kubwa akalibeba mwenyewe na dhambi kubwa alizojipatia. Yafalu dhanban saghiran au kabira thumma yansibu dhalika ila bari'in, kafanya dhambi iwe ndogo au kubwa, halafu akaitupa hiyo dhambi kwa mtu mwingine asiyehusika. Wayatahimuhu bihi, akamtuhumu mtu asiye na makosa, huyo ndo aliyefanya kosa hili. Kwa hiyo mwenye kufanya mambo kama hayo ambayo hapa kwetu pia ni maarufu, faqad tahammala jariman, faqad tahammala jurman wa dhanban wadihan, anakuwa huyu mtu kajibebesha kosa, hatia, na mbele ya Allah ana dhambi za wazi wazi. Yeye duniani kwa watu keshajificha, hawamjui, lakini Allah anasema anajua kila kitu. Kuna siku atalipa huyu. Thumma bayyana taala, alafu akabainisha Allah mtukufu fadlahu, bayyana taala fadlahu ala rasulihi, Allah akabainisha fadhila zake alizomfadhili mtume wake. Faqala, akasema kwenye aya inayofuata, walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu, lau kama si fadhila zake Allah juu yako mtume wake, na lau kama si rehema zake Mola wako kwako, la hamma taifatun minhum an yudilluka, elewa ungelishaingia matatani, kwa sababu watu wengi wana dhamira ya maksudi ya kukupoteza, sio kumpoteza mtume wamtoe kwenye Uislamu kwa nafasi yake, kwa wadhifa wake, na watu jinsi wasivyompenda walimtengenezea mazingira ya kumchafulia kazi yake, wamchonganishe baina yake na watu waliokuwa wanampenda wasimpende tena, waliokuwa wanamuamini wasimuamini tena, ndo kumpoteza kwenyewe. Ndo vitu kama hivi vinatendeka. Yaani kiongozi huyu hatuna imani naye, hatumtaki. Kwa hiyo watu chini wanasuka mambo ya kukuharibia, bimaana hata watu wengine waseme kweli hufai. Mnafahamu hivyo? Mnanielewa hivi nikisema? Haya mambo yametendeka kwenye jamii, jamii ambayo kiongozi wake ni mtume wa Mungu. Na wakati mwingine watu wanaandaa mazingira wamuendeshe mchomo, kwa lugha yetu ya kienyeji yenyeji.
Kiongozi mwadilifu anakwenda kwa wahi, lakini wanatengeneza watu mazingira wamfanye akosee. Akikosea watapata yale maneno yao wanayoyasema dhidi yake yawe na nguvu, watu wasimwamini, wasimpende, wamkatae, walokuwa wanamkubali wako karibu naye wamkimbie. Sasa Allah baada ya kuwagomba wale watu waliofanya makosa, akamliwaza na mtume wake kwa maneno kama haya: kuwa makini, hapa chini yako kuna watu hawakutakii mema, wanataka wakuchafulie jina, wakuchonganishe na watu, badala ya watu kukupenda wakuchukie. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Walaula fadlullahi alaika, lau kama si fadhila za Allah alizokufadhili nazo. Kuna fadhila za Allah nyingi juu yako. Wa rahmatuhu, na rehema za Allah alizokurehemu mja wake. Kama si hivyo, la hamma taifatun minhum, kundi kubwa la watu wako hawa lina dhamira ya maksudi, limekusudia haswa an yudhilluka, likupoteze, likuharibie kazi, likuchafulie jina. Yani wewe utafanya, utawaza la kheri kwa ajili ya watu, watu wanataka waligeuze lile la kheri liwe shari. Inafahamika? Naona hamunielewe. Allah anamwambia mtume wake hivi, walaula fadlullahi alaika, na lau kama si fadhila za Allah juu yako, kwamba Mola wako amekufadhili wewe, una fadhila za Allah. Wa rahmatuhu, na kama si rehema zake Allah juu yako, la hamma taifatun minhum, wala ungelishaharibikiwa. Kwa nini waharibikiwe? Kwa sababu kuna kundi kubwa la watu wako hawa ambao wewe ndio umepewa uongozi juu yao. Kuna kundi kubwa la hawa watu limekusudia an yudhilluka, taifatun minhum, kundi kubwa katika hawa watu wako hawa wapo ambao hawana nia njema na wewe, wamekusudia wakupoteze. Bimaana laula fadlullahi alaika, kama si fadhila za Allah juu yako, binubuwa, kwa kukupa unabii. Nabii anawajibika kwa Mola wake moja kwa moja, na Mola wako hakosei, hasahau. Umefahamu? Kwa hiyo wewe uko chini ya uangalizi makini, hapatotokea baya. Hiyo tu, ingelikuwa si hilo tayari ungeshaharibikiwa. Jengine, wa rahmatuhu, wewe una rehema za Allah, bado hajakuacha mkono Mola wako. Bil isma, rehema zake ni kwamba kakutangazia au kakupa ulinzi. Mitume wote wanakuwa maasumun, wanalindwa, hawafanyi makosa. Ikitokezea ishara tu kwamba ataenda kwenye kosa, ndo kama hivi, panawahiwa mapema, faster, wanasema watu wa mjini, kwa sababu uko chini ya guidance ya Allah na defense yake. Kwa sababu hizo ndo uko salama na utaendelea kuwa salama. Lakini kama si hivyo, la hammat jama'atun minhum, wana dhamira ya makusudi kundi kubwa katika watu wako, an yudhilluka anil haqi, wakupotoshe kutoka kwenye haki, ukosee, ufanye makosa mabaya yatakayoleta violence, vurugu, watu wakuchukie, wakupinge, wakukatae, lakini bado watu wanakupenda. Allah amemsifia mtume wake katika sura ya mwisho ya sura ya tisa, aya ya mwisho ya sura ya 9, kasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, nyinyi watu amekujieni mtume binadamu mwenzenu, ndugu yenu. Azizun alaihi ma anittum, linakuwa ni gumu mzigo kwake yeye jambo linalokupeni nyinyi mashaka. Alikuwa anapenda wepesi kwa watu wake, kama alivyosifia Mama Aisha kwa kusema ma khuyira Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama baina al-amraini illa akhadha billati hiya aisarahuma, Mtume hakukhiarishwa na Mola wake mambo mawili, fanya hili au hili. Akikhiarishwa katika mambo mawili Mtume huchagua lile jepesi, hali ya kuwa ukifanya lile gumu ndo malipo yanakuwa makubwa, fadhila zinaongezeka, lakini huchagua jepesi lao kwa sababu ya kuwazingatia uwezo wa watu wake. Kama kakhiarishwa aidha hili au hili, huchagua jepesi. Na Allah akamsifu kwenye aya nyingi, miongoni mwa hizo ni hiyo, laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi watu amekujieni mtume mwenzenu anatokana na nyinyi. Azizun alaihi ma anittum, jambo lolote gumu linalokupeni mashaka kwake ndo linakuwa mzigo kuliko nyote nyinyi. Harisun alaikum, anapupa ya kukutakieni kheri kuliko mnavyojitakia wenyewe. Kiongozi wenu huyu. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini huyu kiongozi wenu ni mpole mwenye huruma. Kwa hiyo ni fadhila za Allah kapewa, lakini bado watu walikuwa hawampendi na wanamtengenezea mazingira akosee, wamchonganishe na watu au kutengeneza mapinduzi wamuondoe madarakani. Hake watu ni mtaji. Tuanasema mimi na maneno yangu kwa watu sheria. Ile nafasi kakaa fulani pale, akiondoka yule mimi ninaichukua. Sasa ile nafasi inatakiwa na watu wengine. Kwa hiyo ndio wanatengeneza michongo wamharibie jina, wamharibie kazi, lakini Allah anasema nimekuhifadhi, una isma na una rehema zangu, kwa hiyo huwezi kufikwa na baya. Kama si hivyo wangeshafanikiwa maadui zako, kwa sababu ni wengi na hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana. Wadhalika, na Allah amesema hivyo kumwambia mtume wake, hina saaluhu rasulu sallallahu alayhi wasallama, hina saalu rasula sallallahu alayhi wasallama. Allah amemwambia hivyo mtume wake pale ambapo watu walimtaka mtume sallallahu alayhi wasallama an yubri sahibahum, amtakase ndugu yao asingizwe katika kashfa ya wizi. Ndugu yao hana hatia, hana tabia mbaya kama hiyo. Tuma Ibn Ubriq tuliyemsifia hapo kwenye aya za juu. Kwa hiyo hawa watu hawakutakii mema. Unaona ni watu wako, wafuasi wako, wa karibu na wewe, lakini kuna mambo wanafanya, uwe muangalifu, watakuharibia hawa. Kwa hiyo mtume akaambiwa ni fadhila ya Allah na rehema zake ndizo zinazokufanya siku zote uweze kukwepa mitego kama hii wanayokutegea watu. Kama si hivyo, wangeshakukosesha mambo mengi, ukawa umeharibu na ukakosana na watu. Uongozi kazi ngumu sana. Kwa hiyo watu walimtaka mtume amtakase muhalifu Tuma ibn Ubriq mina tuhmati, asituhumiwe na suala la wizi. Wayalhaqaha bilyahudi, na walimtaka au walitengeneza mazingira lile kosa atupiwe Yahudi kwa sababu kafiri. Waislamu wajitakase wawe wasafi, lakini kama kuna jambo litakalowapelekea kuwachafua Waislamu wamsingizie mtu kwa sababu kafiri, na Uislamu haukubaliani na hilo. Usimdhulumu mtu hata kama kafiri. Ukafiri wake mwenyewe baina yake na Mola wake, hamkubali Mola wa haki, hilo shauri lake mwenyewe. Lakini kwenye masala haya ya haki za kijamii usije ukamdhulumu kafiri. Hata dhuluma ya kumsingizia jambo ovu usije ukafanya hilo jambo. Uislamu haukubaliani na hilo jambo. Fatafadhala Allahu azza wa jalla ala rasulihi, kwa hivyo Allah amemfadhili mtume wake bi an atlahu ala alhaqiqa, amemfadhili hapa mtume wake kumjulisha ukweli. Uhakika uko hivi, sio kama wanavyosema hawa jamaa zake, wanamtetea mhalifu. Na wewe ukishirikiana nao kumtetea mhalifu utakosea, kwa sababu madhara Ya kosa hili atatwikwa asiyehusika, na haki haikubaliani na hilo. Kwa hiyo Allah akamfadhili mtume wake, akampa picha halisi ilivyokuwa, ukweli uko wapi, akalihukumu lile jambo ipasavyo bila ya kudhulumu wala kupendelea. Wanakusudia wakukoseshe, wakupotoshe. Wama yudhilluna, wala hawampotoshi yoyote, ila anfusahum, isipokuwa wanapotosha nafsi zao tu. Hata hao wanaofanya amali hizo kweli zinaleta madhara kwa wengine wasio na makosa, lakini mizigo wanajitwika wenyewe mwisho wa siku. Huyu ushamtesa, ushamdhulumu yeye na watoto wake na wazee wake na kila kitu, lakini vyote utalipa wewe kuna siku. Sasa kwa mwenye imani ana uhakika na kinachofuata, wala hapapariki roho, kwa sababu anajua hapa nitakula ngumu kwa muda, lakini mwisho wake hapa mimi naondoka, nakokwenda nako kugumu, kuna mahitaji. Katika jumla ya vitu ambavyo unaongeza kwenye uzito wa mizani yako ni hivi: huyu kakudhulumu itabidi akakulipa, yule kakudhulumu hapa atakwenda kukulipa. Ukilipwa pamoja na vile vichache ulivyojifanyia mwenyewe, si ushatoka mwanangu? Ndiyo eh? Lakini subira ngumu, subira ni kama shubiri, chungu ukionja, lakini subira mwisho wake inakuwa ni tamu kuliko asali. Yani wama yudhilluna ila anfusahum, hawa watu wanaofanya mambo kama haya hawampotezi mtu isipokuwa wanazipoteza nafsi zao wenyewe. Bimaana wabalu idlalihim rajiun alaihim, natija ya kupotosha kwao kutarudi kwao wao wenyewe. Wao wanampotosha mtu, wanampoteza mtu, lakini kitendo walichokifanya sio haki, na kwa sababu hawakufanya haki wamefanya batil, batili ile itawarudia wenyewe baadaye. Wama yadhurunaka min shay, Allah akaambia mtume wake, hata wakifanya nini hawawezi kukudhuru chochote, kwa sababu wewe uko chini ya himaya yetu na ulinzi wetu. Wanajitahidi kufanya, lakini wama yadhurunaka min shay, tunakuhakikishia, tunakupa dhamana, hawana uwezo wa kukudhuru kwa chochote. Fanya kazi kama ulivyoagizwa. Wama yadhurunaka ya Muhammadun, na hawana uwezo wa kukudhuru wewe ewe Muhammad, lianna Allaha asimuka, kwa sababu Allah anakulinda, anakuhifadhi, anakugard min dhalika, kutokana na hayo mabaya wanayokupangia. Huwezi kupatwa na lolote baya kwa sababu uko chini ya uangalizi wetu, under our guidance. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, aya imemalizia kusema Allah amekuteremshia kitabu, kitumie hichi kitabu, fata maagizo ya aya zake uzifanyie kazi. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, Allah amekuteremshia kitabu, wal hikma, Allah amekupa skills za uongozi. Wewe ni kiongozi mzuri, na ukiongoza, ukiwa kiongozi lazima uelewe kuna watu wanaokukubali na wanaokukataa. Wewe unaambiwa uwatendee haki, usije ukadhulumu yoyote. Kwa hiyo Allah amekupa uwezo mkubwa wa uongozi. Anzalallahu alaika alqur'ana, Allah amekuteremshia Qur'ani, ni kitabu cha muongozo. Wa sunna, akakupa na skills za uongozi, ndio hiyo sunna, mwenendo unaoenda nao katika kuwasimamia na kuwaongoza watu. Umefundishwa kila kitu. Fakaifa yudhillunaka, watu watakupoteza vipi na una vitu imara? Uwe makini kwenye hii miongozo, basi watu hawawezi kukupoteza. Ndio maana hata watu hawa wa dunia na dunia yao utasikia wanatamka, amevunja katiba, kaenda kinyume na katiba, maana ndo muongozo wao. Muongozo upo, lakini hata huo kiburi cha mtu kinampelekea aukiuke muongozo, afanye vingine, ana create manunguniko, malalamiko, violence kwa sababu ya dhulma na kufanya mambo bila ya utaratibu. Sasa mtume kapewa muongozo, hauna makosa, halafu kapewa na skills za uongozi, ndio tunasema ni sunna yake jinsi alivyoyaendesha mambo, kaongozwa, kaelimishwa.
Atapoteaje au atakoseaje? Wa huwa taala, na yeye Allah mtukufu, yunazzilu alayka alkitaba wa yuhi ilayka bil ahkami, Allah amekuteremshia kitabu chenye aya zenye mwongozo na akakupa wahi wa hukumu, vipi uamue mambo. Ikitokea hili fanya hivi. Kama ilivyoambiwa, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija mtu na taarifa ngeni ngeni kaja kuripoti jambo, jiridhisheni ripoti yake ni ya kweli kabla hamjaifanyia kazi na kutoa maamuzi. Antusibu qauman bijahalatin, musije mkawadhuru watu kwa sababu ya maamuzi ya kutokujua. Mmefanya maamuzi bila ya kujiridhisha kwamba statement tulioletewa ni kweli au si kweli. Maamuzi yenu ya kutokujua, hamkuwa na uhakika ya mlichoamua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kupambaukiwa ni watu wenye kujuta kwa mlichofanya. Yani mnakuja kushtuka baadaye, la, kumbe tumekosea. Uzembe wenu hamkujiridhisha na taarifa mlopewa ni ya kweli au jamaa kakuki kapika. Kwa hiyo uwe makini na vitu, ala za uongozi ulizopewa, huwezi kuharibikiwa hata kidogo kwa hivi, kwa utaratibu uliopewa. Allah amekupa vitu imara kabisa, vimenyooka, huwezi kufanya makosa. Allah ni muadilifu na hatokupa isipokuwa cha uadilifu vile vile. Waallamaka, na Allah amekuelimisha, kakujulisha ma lam takun ta'lam, mambo mengi ambayo kabla ya kukujulisha yeye hukuwa ukiyajua. Kwa hiyo tumia hii elimu uliyosomeshwa. Hukuwa ukijua mambo mengi, Allah anakujulisha mambo mengi. Kwa hiyo fanya mambo kwa weledi. Weledi ndo utawale kwenye masala ya maslahi ya mapana ya umma. Wa kana fadlullahi alayka azima, na fadhila za Allah kwako wewe mtume ni kubwa sana. Allah amekufadhili sana. Wa kana fadlullahi alayka azima, na fadhila ya Allah kwako imekuwa ni kubwa mno. Allah amekufadhili sana. Yani maana yake allamaka ma lam takun ta'lamuhu, Allah amekuelimisha mambo mengi ambayo kabla ya kukuelimisha wewe hukuwa ukiyajua. Sasa kile ulichofahamishwa, ulichoelimishwa ukakijua, usikisahau na usikitoe kwenye matumizi, kitumie. Mina sharai, Allah amekuletea sharia, na kwa hiyo wewe ndo jaji, uzitumie hizo sharia kwenye kuhukumu. Wal umuri alghaiba, amekupa Allah mambo ya ghaibu, sio ya ada ya kujulikanwa na kila mtu. Allah huwa anakufichulia mambo mengine ya siri wakati ulikuwa huyajui kabla ya yeye kukufichulia. Wa kana fadluhu ta'ala, na fadhila zake mtukufu zimekuwa alaika, juu yako wewe, kabiran, fadhila zake kwako ni kubwa. Bilwahyi, anakuletea wahi, anakufunulia mambo mengi tu. Warisala, amekupa utume. Wewe ni mtume, unakwenda kwa instructions unazopewa kutoka mbinguni. Wasairi ni'ami aljasima, na pia Allah amekupa neema nyingine kem kem nyingi kubwa kubwa. Kwa hiyo nafasi uliopewa itendee haki, kuwa makini, hawa watu waliopindapinda wasije wakakuharibia. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, ila narudia tena kwenye hiyo aya 113 kuanzia tulipoanza mpaka hapo tunaishia hapo. Aya 114 tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha antum haulai, eni nyie watu nye, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa wakoseaji kwenye maisha yenu ya dunia. Faman yujadilu llaha anhum, nani atakuja kumjadili Allah katika kuwatetea watu hawa yauma alqiyama, siku ya kiyama? Nani ana CPA, yani Criminal Procedure Act, na kwenda kutoa huko kwa Allah ili awaachie watuhumiwa? Nani? Amma yakunu alaihim wakila, au nani atakwenda kuwa ni wakili wa kuwatetea mbele ya Allah? Hapa mkeshawatetea, kesi yao bado na huko ipo, Nani atakwenda kuwatetea na huku mbele ya Allah? Kwa hiyo acheni kujitia matatizoni. Makosa mnayoyafanya leo yatawagharimu wenyewe huko mbele ya safari. Tengenezeni mazingira hapa, muondoke salama, muende huko hamjakasirikiwa. Allah anasema waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayeondoka duniani akaja kwangu kastahiki nimkasirikie, huyo ni mtu wa motoni, kapotea. Basi tengeneza mazingira uende vizuri, sio kila siku makosa makosa, uhalifu, dhuluma. Jionee huruma, jipende. Kwa hiyo katika makosa ni kama haya kutengeneza jambo ambalo linawanyima watu haki, lakini katika kuwanyima watu haki zao wewe unafurahia, umewin, umegain. Furaha yako itakuwa ni ya muda mfupi ya hapa duniani, mbele ya Allah utakwenda kupata matatizo makubwa. Waman ya'mal su'an, na mtu yeyote anayefanya ovu hata kama ni dogo, au yadhlim nafsahu, au aliyeidhulumu nafsi yake kwa kufanya madhambi makubwa, thumma yastaghfirillaha, halafu akakaa kitako akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kajua nimekosea, akarudi kwa Mola wake kuomba msamaha. Yajidillaha ghafuran rahima, anayefanya hivyo atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu, atamsamehe na atamrehemu. Kakosea, akiri kosa alafu ache na kukosa na aombe msamaha, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Waman yaksib ithman, na yoyote anayechuma dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, dhambi hiyo anajichumia mwenyewe, nafsi yake ndo itadhurika na dhambi hiyo. Hata kama duniani atajiona kafurahi, kakonga moyo, itakuwa kajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah hajawacha kuwa ni mwenye kujua lolote unalofanya, Allah analijua, na atakuwa ni hakiman, mwenye hukumu, mwenye hikma katika kukupa adhabu kwa mujibu wa kosa lako. Hakudhulumu, hakuzidishi wala hakupunguzii mambo. Waman yaksib khati'atan, na mtu yeyote anayechuma makosa, anayefanya hatia, au ithman, au akafanya dhambi, thumma yarmi bihi baria, halafu hatia hiyo au dhambi hiyo akamsingizia mwingine, yeye akabaki yuko safe. Faqad ihtamala buhtanan, huyu mtu anakuwa akajibebea mzigo mkubwa wa uzushi, kazua jambo lakini analibeba mwenyewe. Wa ithman mubina, na anakuwa akajichumia dhambi za wazi wazi, hazitaki tochi, kafanya dhambi. Walaula fadlullahi alaika, na ewe Mtume, lau kama si fadhila za Allah juu yako, wa rahmatuhu, na rehema zake, la hamma taifatun minhum an yudilluka, kundi kubwa la watu hawa wafuasi wako walikuwa wanaazimia au wanaazma ya kukupotosha, wanapenda kukuona umekosea, umeharibu, umeyakoroga. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Wama yudhilluna illa anfusahum, njama zao za kukutengenezea mazingira ya kukosea hazitomdhuru yoyote ila nafsi zao wenyewe. Wewe uko chini ya uangalizi, wanajidhuru wenyewe tu, wapike njama zao, wafanye wanachofanya, lakini hawawezi kukudhuru kwa chochote, watajidhuru wenyewe. Wama yadhurunaka min shay, wewe hawawezi kukudhuru kwa chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, naelewa Allah amekuteremshia kitabu na kakupa skills za uongozi, utakoseaje? Utaharibu vipi? Waallamaka, na Mola wako amekuelimisha ma lam takun ta'lam, mambo mengi ambayo hukuwa ukiyajua. Yeye kakuelimisha mambo ambayo kabla ya kukuelimisha wewe hukuwa ukiyajua. Sasa tumia hiyo elimu. Wa kana fadlullahi alayka azima. All in all, fadhila za Allah kwako ni kubwa mno. Allah amekufadhili sana. Anasisitizwa awe makini na kazi yake na ajue mazingira ya watu walio chini anaowaongoza. Hawakunyooka, wachache ndo wamenyooka, lakini wengi wao wamepinda. Kwa hiyo awe mwangalifu. Kazi ya uongozi ni ngumu.
Sayyidina Ali karramallahu wajhahu alisema, bora upewe kundi la mbuzi 100 kuchunga, maana mbuzi nao watata, lakini bora uwe na kundi la mbuzi 100 kuliko kupewa dhamana ya kuongoza binadamu 10. Binadamu 10 watakusumbua, wote wawe Waislamu. Unaona? Lakini binadamu tu watakusumbua. Wana kazi kuongoza watu, na anayeongoza anatakiwa awe na subira sana, awe na uvumilivu. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Wa alaykum salam. Hatia ni hatia kama tunavyosema kwenye Kiswahili. Khatia ni kosa. Umefahamiana? Lakini kwenye tafsiri Shehe kasema kosa, khatia, hata likiwa dogo, jambo dogo, lakini umefanya mistake. Umefahamiana? Lakini hata hilo dogo si unaweza ukamtupia mtu mwingine? Kama watu wa zamani, anaweza akatokwa na upepo kikaoni, akaona haya, akampiga kibao mtoto mdogo pale ili ionekane yule mtoto ndo kajamba. Yeye anajikosha, anabayidhu waji. Sasa hata liwe kosa dogo, na ithma manake ni kubwa. Kwa hiyo ukifanya dogo, ukifanya kubwa, halafu ukimsingizia mwingine, hilo kosa. Lakini ukifanya dogo au kubwa, halafu ukarudi kwa Allah ukamuomba msamaha, utamkuta ni mwenye kusamehe. Sasa vizuri ni kumsingizia mtu, wewe ubaki salama, au urudi kwa Allah umuombe akusamehe, we yawe yameisha. Haya basi ndio hivyo. Naam.
Mpaka nishtaki mimi nienda kwangu kwa na mauaji chanya kabisa na mimi
Sasa inakuwa vipi na huko kuna uadilifu, hukumu ya haki inakwenda?
ndio mimi ndio mpaka auliwe hivyo. Kwa hiyo ile
Ndiyo. Allah kuna aya katika Qur'ani kasema yauma naqulu, kuna hadithi al-Qudsi kwanza inasema yauma yaqulu Allahu lilmazlumi taqaddam wa yaqulu lidhalimi ayuha dhalimu la tatakallam. Inawezekana aliyedhulumiwa hajui kadhulumiwa na nani, na huku duniani ilitangazwa watu wasiojulikana, kwa hiyo yeye hakumjua na duniani hakujulikana. Lakini Allah sikamalizia haya kwa kusema wakana Allahu aliman hakima, Allah yeye mwenyewe anajua. Kwa hiyo hiyo siku aliyedhulumiwa ataitwa katika mahakama ya Allah, wewe ulidhulumiwa, njoo. Takaddam, yani njoo, panda kizimbani. Wayakulu lidhalim, halafu ataitwa aliyedhulumu pale, ambiwe ayuha dhalimu la tatakallam, wewe umedhulumu, lakini hapa hutakiwi kusema chochote, kwa sababu ushahidi wa yote upo, utaletewa na huukani hata mmoja. Malipo ya akhera hatwendi na pesa, huchukui shilingi madafu ya Tanzania wala dola ya Marekani wala hakuna kinoo cha dhahabu wala fedha wala diamond. Malipo ya akhera ni thawabu na dhambi. Kuna hadithi maarufu mnaisikia kila siku. Mtume kawauliza masahaba, ataduruna manil muflis, nyinyi mnamfahamu mtu aliyefilisika? Wewe nikuulize, kufilisika unajua maana?
kwa hiyo
Si usinijibu kwa hiyo hadithi na kuuliza asili ya neno kwenye Kiswahili kufilisika unajua?
kuwa na mali kisha ikakupotea.
Ehe, exactly. Kwa hiyo hata na masahaba walipoulizwa wakajibu hivyo hivyo, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Mtu aliyefilisika tunavyojua sisi ni mtu ambaye pesa hana wala mali hana. Yaani alikuwa na pesa zimemtoka, alikuwa na mali imetoweka, ndo anaitwa kafilisika. Mtume akamwambia laisa dhaka, simaanishi kufilisika huko, lakini mtu aliyefilisika katika umati wangu ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, shehe kaswali sana, kasoma Qur'an, kahiji, kafunga Ramadhani, katoa zaka, kafanya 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 kheri nyingi kafanya, mashallah. Lakini anakuja na kheri zake nyingi, Kuna na orodha ya watu kawadhulumu, kama wao wanakula mali za umma, wachukua zetu nyingi, wanaupiga mwingi kweli. Sisi tunabaki wanyonge, tunalalamika hapa. Unaondoka nyumbani, unapewa orodha ya mahitaji, shilingi huna mfukoni. Hawataki kututengenezea na sisi tukaishi vizuri, na hapa ndo kwetu. Sasa wanatudhulumu wengi. Sasa ataitwa aliyekuwa na amali nyingi, Muislamu kahiji, kafanya kheri mbalimbali, lakini kuna orodha ya watu wanaomdai aliwadhulumu kwa hizi dhuluma ndogo ndogo na kubwa kubwa. Kinachofanyika kwenye mahakama ya Allah, inatizamwa thamani ya dhulma aliyomdhulumu huyu. Huyu ulimdhulumu kitu fulani, inawezekana kitu kidogo tu, kwa pesa labda kiwe kitu cha shilingi 3,000, lakini ulimdhulumu 3,000 yake, pengine kwa yeye ilikuwa nyingi, ingetatua matatizo fulani, ulimdhulumu. Kwa hiyo unatakiwa umlipe 3,000, lakini hakuna pesa kule. Inachukuliwa thawabu zako katika amali zako za kheri zinazothamani na dhulma ulomfanyia, analipwa yeye. Anasogea na mwingine, wote ambao uliwadhulumu wanalipwa kutokana na kheri zako wewe. Fa in faniyat hasanatuhu, mema ya huyu mlipaji ya kesha. Maana inawezekana orodha ya wadai ni wengi, huyu kapewa kidogo, huyu kapewa kidogo, huyu kapewa kidogo, mpaka vimekwisha vyako. Wadai wapo, lakini wale wana mizigo yao ya makosa, wanapunguziwa makosa yao kwa kiasi cha dhuluma uliowafanyia. Unapewa wewe. Wewe mema yako yamekwisha, unaongezewa na mizigo ya wale wanaokudai, alafu unaenda zako motoni. Ni hivyo tu, uadilifu kabisa unafanyika, huongezewi, husingiziwi, patafanyika malipo kwa aina hiyo.